One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi wadau wa One Day Yes, you hapa Jero Brand tena kwenye mic ya One Day Yes, bila kusahau kwa nyuma kamera director wangu wa kweli, director Osking. Katika siku ya leo napiga mastori na dada yangu wa ukweli kwa hapa kwetu Kempo, anafanya vizuri sana, ila mtamtambua kwa majina, ila sio mara yake ya kwanza kuwasogezea kigongo hichi kwenye skrini za One Day Yes TV Online. Sister, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Safi.
Nakuona.
Yeah.
Naona leo umepoa sana nyumbani, tuelee nini leo, hakuna issue ni?
Nimepoa zangu, nimeamua tu leo kaa nyumbani.
Nimeamua tu leo kaa nyumbani.
Eh.
Vipi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Buza.
Buza.
Yes.
Kwa nini unapendelea kuitwa Buza?
Nimependelea tu hilo jina kuona kwa sababu hapa kempu, yani watu wana majina wengi sana. Majina yanafanana fanana.
Hivi kwa majina gani ambayo unaona yana ufanana fanana?
Kufanyaje?
Kwa majina gani ambayo unaona yanafanana fanana? Kama majina yapi?
Majina mbona mengi sana ambayo yanafanana, ndio maana hatutaki yani kuchangiza majina. Kwa nataka jina peke yangu, ndio maana nikaitwa Buza.
Buza. Na vipi kuna ule mwingine mwenzako sijui mabrichi brichi naye kama vile anaitwa nani?
Yule anaitwa Kajala.
Kajala.
Yeah.
Mbona yeye kama jina lake linafanana na Mwamba Kajala wa Konde?
Ndio amependa hiyo, amependa zake hiyo Kajala.
Amependa.
Yeah.
Basi tukija kwenye life ya mahusiano vipi? Upo na mtu kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi nilikuwa naye ila nimeamua kuwa single.
Umeamua kuwa single.
Yeah.
Hivi kitu gani ambacho kilichokufanya mpaka uka move on kuwa single?
Wanaume ni watu wabaya sana. Yaani mwanaume akigundua kwamba unampenda, yaani akigundua mwanamke anampenda, yaani huwaga wanachezea moyo wetu sana. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuona kama mwanaume akigundua kwamba anakupenda afikia hatua kuanza kuchezea moyo, inatokana na nini?
Amenichoka tu.
Amekuchoka. Mawazo yako wewe?
Kwa mawazo yangu itakuwa amenichoka kwa sababu kisi tutakavyoanza mahusiano sio ndio kisi tutakavyokuja kumaliza. Tutaanza vizuri, yani mahaba ndindi hivyo yani. Ila akifika hatua za mwisho, watu mweza kuwa anageuka tena, unajua hapa.
Na ni time gani ambapo mwanamke ambao, kwa sababu sasa hivi najua mwanaume akiamua kumwacha mwanamke anajua ni sasampa sana. Kwa time hii nayo sijui unasemaje na wewe?
Kufanyaje?
Sasampa sana.
Mimi kwanza mimi sifagiliagi hivyo vitu.
Fagiliaje?
Eti kwa sababu mwanaume una hela. Bro. Hapana. Yaani tu moyo wangu ukiridhia na wewe, mimi nakupenda kweli.
Unampenda kweli.
Yaani nakupenda kweli. Yeah.
Na vipi ikatokea tena ukampata mwingine mwanaume ambaye yeye anakupenda afu umpendi, itakuwaje?
Sasa hivi tusitaki kwenye mahusiano, maana nishachoka.
Ushachoka.
Nimechoka sana.
Kwa nini umechoka na mahusiano? Na kuna maandiko fulani anasema tu kwamba binadamu ameumbwa wawili wawili. Kwa hiyo unataka kuwa peke yako, inatokana na nini?
Mimi nataka tu niwe peke yangu, maana nishachoka sana. Yaani kama kuvumilia mahusiano nishavumilia, ila kwa sasa hivi nimesema basi.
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 Unakwenda kusindikiza mwenzako akichukuliwa akaenda kutoka nje siku ya sherehe yake nini, upo pale kwa ajili ya kuhudhuria.
Yeye nahudhuria vizuri tu.
Na vipi ikatokea last chance ukataka mwanaume akataka kukuchukua, sijui unasemaje na hili?
Kunichukua kivipi? Kunioa au?
Kuoa.
Mimi bado sasa hivi kuolewa.
Sana.
Buza bado sana.
Kwa nini Buza hutaki kuolewa?
Bro, kuolewa sio rahisi sana. Kuolewa, lala afu amke ndo uwaze kuolewa.
Afu huu msemo unajirudia tena. Ebani, Buza, nani ni kitu gani ambacho unasema kwamba lala alafu uamke ndo uwaze? Inamaanisha nini? Hadi mpaka sasa hivi ufumbuzi mimi leo nataka niupate ufumbuzi wa hiyo neno lako.
Bro, kuolewa sio kitu rahisi sana kama unavyofikiria. Kwenye ndoa kuna vitu vigumu sana, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sisi nikakurupukia tu kuolewa from nowhere, hapana.
Wewe kama changamoto zipi ambazo unazigundua kwenye ndoa zipo?
Bro, japo sijawahi kuingia lakini nazisikia zipo nyingi sana, kwa hiyo sitaki na mimi zinikute kwa sasa hivi.
Kama unazisikia kwa nini usiende kujionea?
Bana sitaki. Afadhali sina ninavyosikia kwa watu na mwazangu kukaa yani.
Ni kama Kiswahili unavyosikia ugonjwa fulani, ugonjwa fulani tishio, afu unajisi unao, afu hutaki uende ukaujue, au sio?
Hivyo hivyo.
Ndio unataka wewe. Hivi ni kuachana masuala ya mapenzi nini kwa hapa kwa tunajishughulisha na nini?
Hapa kempu. Mimi hapa kempu sijishughulishi na kitu chochote kile, sina kazi, nipo tu nyumbani, nipo home.
Upo tu nyumbani.
Yeah.
Kuna last chance One Day Yes, unaweza ukaja.
Eh, inawezekana.
Inawezekana. Mimi nakupa last chance, karibu One Day Yes utapata.
Kweli. Sijali.
Na ukiangalia masuala ya sanaa hapa kwetu, wewe unamkubali msanii yupi?
Kwa kempo hapa. Sasa hivi msanii ambaye mimi ninayemkubali kwa sasa hivi hapa kempo, ambaye ni hali maarufu kabisa, watu wote wanamjua, ni Zuu. Zuu waga nakubali nyimbo zake sana. Ila sio kwamba eti nazikubali kivile. Nazipenda tu lakini kidogo sasa.
Dogo Zuu au?
Dogo Zuu.
Dogo Zuu. Achana na Dogo Zuu, unamkubali msanii gani wa kiume? Achana na wasanii wa kike.
Kwa hapa kempo. Du. No. Hakuna hata mmoja.
Nyago. Folo.
Hakuna hata mmoja.
Bido Bido.
Kidogo Bido Bido, ila sio sana kwa sababu Bido Bido simfuatiliagi mambo yake sana.
Tukija kwa Shadow Boy by J, Rich Kelo Modo.
Hapo kuna hata mmoja yani. Yeah.
Tukija kuachana masuala ya music na kuja kuhusiana na masuala ya boli, mpira. Kwa timu gani ambayo unaikubali hapa kwetu kwa masuala ya kucheza boli?
Hapa kempu. Tuachane na Yanga, Simba au?
Nakuja kwa hapa.
Hapa hapa.
Ya, hapa hapa kwetu.
Timu ambayo mimi naikubali, timu pendwa sana, ambayo ananiingia kwenye damu damu damu. Ni Abe. Abe Simba ndo naipenda, ni timu yangu bora sana.
Abe, kuna mchezaji gani ambao waga unamkubali wewe?
Wapo wengi sana.
Mmoja tu.
Kwa sasa hivi nayemkubali hayupo, ambaye alikuwa sababisha mpaka nikubali kabisa.
Basi mtaje kwa jina.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Kibu Dennis ametoka Abe.
Ashatoka tayari, sio kwetu tena.
Na tungetaka kusikia neno moja kwa watu kutoka One Day Yes. Tunataka kusikia neno moja kubwa sana na halmashauri kutoka kwako.
Ya, kitu mimi nitawashauri ni kitu kimoja, wazidi kuwa wanakuja kunioji hivyo hivyo, kujua mengi zaidi kupitia mimi, na wasichoki. So leo tu hata kesho kuendelea. Mimi nipo nyumbani, mnapajua vizuri sana. Kwa hiyo na moyo kama huo kufuata watu, kuwahoji, kujua mambo mengi zaidi sana.
Na ningetaka kusikia halmashauri, maana wewe unafahamiana na watu ambao wanafanya party hapa kwetu sana. Hivi katika siku leo kuna party gani? Huwa kadi hazikukosi kabisa.
Jamani, mbona kama wananipa sifa nyingi?
Sifa.
Mimi nataka ni sifa kwa sababu mimi nikiangalia sio tu kwamba ndo kila nanili najua, hamna.
Basi tuambie zile baadhi ambazo unazijua, kunajua leo kwa kuweza kwa sherehe ambayo unaifahamu.
Mimi leo sijui kwa kweli.
Hujui. La jana.
Jana pia sijui.
Uhakika?
Kweli.
Basi neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Nawapenda sana, nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brian, bila kusahau kwa nyuma kamera director Osking, bila kusahau family kubwa media kutoka One Day Yes TV Online. Ila bimdada kwa jina hapo nikumbushe.
Buza.
Maana tulikuwa na Buza, tulikuwa tunapiga naye mastori mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya hapa kwetu, mambo yanavyokwenda. Yeah. Usisahau subscribe, like na comment, kutoka zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.